Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa. Ni siku ya furaha kubwa ya kumshukuru Mungu sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa kufikiwa na ugeni mkubwa wa kiongozi wetu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa CCT Jumuiya ya Kikristo Tanzania, anatuwakilisha ndani na nje ya nchi yetu hii. Mkuu wetu wa kanisa Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo, tunakosa maneno ya kusema tunapokuona leo unapofika tena kwa mara nyingine katika dayosisi yetu. Tutazungumza mengi siku ile ya Jumapili, kwa kuwa sasa ni usiku umeingia, lakini tuna furaha kubwa isiyoelezeka mioyoni mwetu kwamba umefika kuitembelea dayosisi yako. Miongoni mwa dayosisi zako 26, dayosisi hii ni kiungo cha la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tunajisikia fahari kubwa kuwa pamoja nawe, na sisi washarika tuna furaha kubwa. Naomba niwalete mbele yenu sasa wageni wetu waliotufikia. Nianze na kutoka katika ofisi ya mkuu wa kanisa pale Arusha, tunaye mratibu na kiongozi wa itifaki katika ofisi ya mkuu wa kanisa, Mchungaji Aniset Maganya. Naomba asimame pale alipo, naomba tumpokee. Asante sana. Asante Mchungaji Maganya, karibu sana. Najua umekuwepo tangu jana katika dayosisi hii ukiwa pale Mombo, na tunakushukuru kwa kuwepo pamoja nasi. Nimtambulishe pia karani mtasi sekretari wa mkuu wa kanisa, Mama Mchungaji Kola, naye yuko katikati yetu. Naomba asimame pale alipo Mama Mchungaji. Asante sana, naomba ukaribie. Bwana asifiwe sana. Sasa nichukue nafasi hii nikiomba sasa washarika pale mlipo, wakina mama, mnajua zile kanga zetu na vitambaa na vyote tulivyo navyo mikononi na tarumbeta, nimlete kwenu mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo. Nikuombe baba usimame sasa ufike hapa mbele pamoja na mama na tarumbeta tafadhali. Sasa mleteni mbele. Bwana apewe sifa. Naomba mkae tafadhali. Baba mkuu wa kanisa, hii ni sehemu tu ya furaha ya wanadayosisi yako hii ya Kaskazini Mashariki. Katika kanisa kuu hili wanapowakilisha sharika zote za dayosisi hii ambazo utazitembelea na zile ambazo Mungu sana kwa uwepo wako mahali hapa. Na sasa nikukaribishe, kwa kuwa sasa usiku umeingia, utasema neno fupi na kutuombea sala ya jioni ya leo na kutupa baraka ili sasa watu wakapumzike. Lakini nianze kumkaribisha mama yetu, maana wamama watanilaumu hapa nisipomkaribisha mama aanze kusema yeye neno la kutusalimu.
Tunashukuru kwa mapokezi mazuri na tunamuomba Mungu atubariki kila mmoja kwa jina lake katika kumtumikia. Asanteni.
Asante. Sasa tarumbeta tumrudishe mama akakae.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu, Katibu Mkuu, Baba Askofu mstaafu pamoja na mama na maaskofu, waheshimiwa wakuu wa majimbo, wachungaji, wainjilisti, mashemasi, na sasa kipekee tena mkuu wa jimbo la Kusini hapa mahali tulipo, mchungaji wa Cathedral, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nina furaha nyingi sana moyoni na ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Tunasema tumwache Mungu aitwe nani? Aitwe Mungu. Mungu ametunza uaminifu wake. Na kwa wale wote ambao wanamtegemea Mungu anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri. Na ndivyo ambavyo amefanya kwa mujibu wa Zaburi ya 32. Si ndio hivyo jamani? Kwa neema yake, kwa uaminifu wake, Mungu imempendeza atulete salama mahali hapa tuweze kukutana tena kama ndugu katika Yesu Kristo, na ninyi mkiwa kiungo katika kanisa moja hili la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Bwana asifiwe. Baba Askofu, tunashukuru sana kwa kutualika kuja kuitembelea dayosisi hii. Kwetu hii ni jambo la kipekee sana na la kihistoria. Tumepokelewa kwa furaha, tumepokelewa kwa ukarimu mwingi tangu tulipoingia kule kwenye jimbo la Tambarare pale Bwiko. Ni Bwiko? Sharika wa Mkumbara. Tukaja mpaka Mombo, tukakuta tena watu wanatusubiri kwa furaha, wakatupokea vizuri, tukawa na ibada nzuri pale. Sasa tunapanda huku, mimi nafikiri ni moja kwa moja tunakuja Lushoto, tukakuta Soni pale, wako watu wamekusanyika, wametupokea kwa furaha sana. Kwa hiyo Baba Askofu, kwa kweli sisi tumeguswa moyoni na tunawashukuru. Asanteni kwa upendo wenu. Asanteni sana. Naleta salamu nyingi tu. Najua Mungu atatupa nafasi ya kusalimiana kwa karibu zaidi siku ya Jumapili. Tutakuwa hapa hapa, sio Baba Askofu, kwa neema ya Bwana. Lakini itoshe tu kuambia nawaletea salamu kutoka ofisi kuu yetu ya kanisa kule Arusha na kutoka Dayosisi ya Kaskazini kule Moshi. Wanawasalimu sana ndugu zetu. Na namshukuru Mungu kwamba mnaendelea vizuri na Bwana. Nyuso tu zinaonyesha, uchangamfu wenu unaonyesha, na hii ni ishara kubwa ya kwamba mko na Bwana Yesu. Na napenda kuwaombea ili muendelee kukaa tu pamoja na Bwana Yesu. Unajua, tukiwa na Yesu hakuna jambo lolote litatupungukia. Nawashukuru sana Tarumbeta, ninyi ndio mmekuwa na sisi tangu ile asubuhi.
Yangu, unajua mimi na wewe tuna ahadi yetu, lakini nashukuru kwamba nawaona